Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islamic TV. Hapa tupo katika wilaya Nachingwea katika tarafa ya Ruponda. Nyumbani kwangu wapo waumini wa dini ya Kiislamu na wengine sio Waislamu. Hapa tupo na zoezi la kumsabihi Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla na Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tunawakumbuka wale waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awasamee makosa yao waliowatenda ya sihiri na ya dhahiri. Tujiunge nasi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi katika tarafa ya Ruponda. Nikiripoti kutoka Ruponda, mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza. Hapa tupo katika shughuli ambayo ya kuwarehemu marehemu zetu katika tarafa ya Ruponda. Huku pia upande wa kina mama na wao hawajakaa nyuma kwa ajili ya kumdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiunge nasi kwa ajili ya kuweza kupata dua ambazo zinasomwa na mashehe mbalimbali kutoka tarafa ya Ruponda. Mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islam TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza.
Allahu Akbar, walillahi alhamdu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Omari Musa.
اللهم اغفر له وارحمه
Musa Kumpongo.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mohamed Abdallah.
اللهم اغفر له وارحمه.
Madina Hassani.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Fauzia Juma.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Shabani Abdallah.
اللهم اغفر له وارحمه.
Juma Hussein.
اللهم اغفر له وارحمه.
Hakika Musa Kumpongo.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Hamisi Baula.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Imani Hassani.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Salum Saidi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Fauzia binti Saif.
اللهم اغفر لها وارحمها.
Saidi Hamisi Mbeline.
اللهم اغفر له وارحمه.
Hussein Katari.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mohamed Jefu.
اللهم اغفر له وارحمه.
Mwanahawa Musa.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Ahmad Yasa Hamisi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Hamisi Chilonda.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Musa Likwanda.
اللهم اغفر له وارحمه.
Musa Makwinya.
اللهم اغفر له وارحمه.
Hawa Idi.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Hamisi Idi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Ua Idi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Juma Gamba.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Abdurahmani Mangongo.
اللهم اغفر له وارحمه.
Elia Makwinya.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Bakari Mkuliana.
اللهم اغفر له وارحمه.
Abdalla Salum.
اللهم اغفر له وارحمه.
Juma Salum.
اللهم اغفر له وارحمه.
Bakari Salum.
اللهم اغفر له وارحمه.
Hamisi Mkamati.
اللهم اغفر له وارحمه.
Asia Hamisi.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Abdallah.
اللهم اغفر له وارحمه.
Musa George.
اللهم اغفر له وارحمه.
Hussein.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Isa Kumkana.
اللهم اغفر له وارحمه.
Isa Kumkana.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Fatwa Athumani.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Hamisi Chilonda.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Ali Hamisi.
اللهم اغفر له وارحمه.
Saidi Majota.
اللهم اغفر له اللهم اغفر له وارحمه.
Mohamed Majota. Hamisi Majota.
اللهم اغفر له اللهم اغفر لها وارحمه.
Halima Mkawila. Safina Majota.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Bakari Majota.
اللهم اغفر له وارحمه.
Omar Majota.
اللهم اغفر له وارحمه.
Amini Majota.
اللهم اغفر له وارحمه.
Saidi Majota.
اللهم اغفر له وارحمه.
Musa Mtwana.
اللهم اغفر له وارحمه.
Fatwa binti Hamisi.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Zainabu Musa.
اللهم اغفر لها وارحمه.
Musa.
اللهم اغفر لها.
Saidi Kwaje.
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Moja Salma Nyantauna.
اللهم اغفر له
Moja Salma Nyantauna.
اللهم
Eric Tolima.
اللهم اغفر له
Aisha Kikwanda.
اللهم اغفر له
Zainabu Nyantauna.
اللهم
Mwagamba.
اللهم
Omari Makwinja.
اللهم
Omari Makwinja.
اللهم
Jamila Makwinja.
اللهم
Bakari Kumkana.
اللهم
Juma Abdalla Bakari.
اللهم اغفر له
Khadija Abdalla Bakari.
اللهم
Juma Bakari Salum.
اللهم
Bakari Salumu Kundamba.
اللهم
Abdalla Salumu. Idrisa Lioche.
اللهم
Pia Hamisi Kamacho. Pili Hussein. Isa Kumkana. Esa Kumkana.
الفاتحة. بسم الله
الحمد لله.
الرحمن الرحيم.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو توكلت رب العرش العظيم. صدق الله العلي العظيم تعالى وبلغ الرسول النبي الكريم. وعليه منا منكم أفضل الصلاة وأزكى تحيات وتسليما. والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا منك يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتوب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديكم ورحمكم كما ربنا صغيرا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وهمومنا وذهاب أحزاننا كفارات سيئاتنا وزيادة في أعمالنا وبركة في رزقنا نوير. اللهم به بصرنا وبصرنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا فهمنا منه ما قرأناه وارزقنا تلاوته الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وارزقنا اتباعه. فنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معكم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع ذنوبنا ورحمتك لنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله يا الله يا رب العالمين. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا اغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo na ustadhi ambao ni miongoni waliokuwa wanahitimisha katika shughuli ya kuwarehemu marehemu. Tutaongea na ustadhi kuhusiana na jambo hili lipo vipi, marehemu wanapata faida gani katika swala la kuwarehemu marehemu. Jiunge nasi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina naitwa Ustadhi Kiropa, ni mkazi wa mji wa Lukonda. Kwanza tunashukuru kwa siku ya leo, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha na pia kutufikisha hatua hii ambayo ya kuweza kuifanya hii dua. Na kitu kikubwa kama Mungu alivyokuwa ameagiza kwamba wala nabluwanakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wakifi thamarati idha aswabatihul musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba neno mauti. Nini maana mauti? Yani maana yake tuchukue ibra kwamba tumjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo siku yetu ya leo kwetu ndani ya familia, basi tukaungana na ndugu jamaa, tumefanya hili jambo si kwa upuuzi, la, bali tumefanya hili jambo kwa kupenda au kujua radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliotangulia mbele ya haki, kwamba hili jambo hatukuanzia sisi, limeanza toka kipindi cha nyuma mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tumekusudia na tumelenga na tukajikusanya, insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumewarehemu au wazazi wetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule waliko basi awape tahafifu, kama wana dhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi awapunguzie, na kama pia vile vile wana fawaida katika kile ambacho walichokuwa wamekichuma katika mgongo wa ardhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi awazidishie. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, ustadhi amezungumza masuala ambayo ya Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla. Maneno haya mengi sana yapo kwa wacha Mungu, kwa wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amezungumza tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, lakini tusiache kuwakumbuka marehemu zetu ambao wametangulia mbele za haki kwa mujibu wa sheria na maneno kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema yoyote anayemkumbuka mzazi wake au mtu mwingine yoyote kwa uzuri, kwa kumfanyia dua, basi dua zile zinakuwa faida kwa marehemu na yule ambaye muombaji. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie kheri ndani ya makabri, makabri yao yawe katika miongoni mwa mashimo ya pepo. Mwenyezi Mungu awaepushe na adhabu za kabri na siku ya Kiyama wawe katika kundi la waja wema. Nikiripoti kutoka Ruponda, mimi ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islam TV. Wabillahi tofiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndauka TV, elimu kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa sasa nipo shughuli ya kuhitimisha kuwaombea marehemu zetu imeishia hapa. Nyumbani kwangu wapo wanandugu ndio waandalizi wakuu katika shughuli hii. Tutaweza kuongea nao. Usitoke kwenye skrini ili uweze kupata faida na taarifa zaidi jambo la kuwaombea marehemu zetu waliotangulia mbele za haki. Pia wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu Ndauka Islam TV wapate faida kutumia shughuli yenu ambayo mumeiandaa kwa ajili ya kuwarehemu marehemu zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Hamisi, ni mwanafamilia wa hapa tulipo. Lengo kuu la shughuli hii ni kurehemu marehemu wetu waliotangulia mbele ya haki, na hiki kitu kinafanyika kila mwaka kwenye familia hii, na huu tukizingatia ni mfungo tatu, ni mwezi ambao marehemu wote duniani huwa wanakumbuka kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kama wanafamilia hiki kitu tunakifanya karibu kila mwaka kuwarehemu marehemu.
Mnaeleza nini wapenzi watazamaji na wale ambao wasiokuwa na desturi ya kuwakumbuka marehemu kuhusiana na tukio hili?
Ninachowaelekeza au kuwafundisha kwenye zoezi hili kujifunza. Unajifunza kupitia maeneo ya watu, unajifunza kwa kusikia, unajifunza kwa kuona. Ninachowaomba wale wote ambao hawana tabia hii, basi tujifunze kwamba kila mwaka unapofikia mfungo tatu, huu ni mwezi wa mwisho kwa mwaka. Tunapoingia mfungo nne, maana tumeshaingia mwaka mpya. Kwa hiyo tunapofika mwisho wa mwaka mfungo tatu, basi tujaribu kama wanafamilia maeneo mengine, sisi kama tunavyoendeleza na wao wajifunze kupitia kwetu kwamba hiki kitu ni kitu muhimu kabisa, kukumbuka marehemu waliotangulia mbele.
Naam, namna hivi chaneli Ndauka Islam TV Ilivyotimiza katika kufanya mahojiano na ndugu ambao wameandaa katika shughuli hii, lakini pia tutawaona na wengine waliokuwa wanapata staftahi katika tarafa ya Ruponda katika eneo hili. Usitoke kwenye skrini ili uweze kupata taarifa zetu. Hapa watu waliofika katika eneo hili wanapata staftahi kama unavyoona, vijana wanapata staftahi kama unavyoona. Maana yake ni shughuli ambayo baada ya dua, baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu Allahu Azza wa Jalla, basi tunapata staftahi. Ndio utaratibu katika dini ya Kiislamu. Taarifa yetu kuwasilisha wafuatiliaji wa chaneli yetu Dauka Islam TV. Nikiripoti kutoka Ruponda, mimi ni Darwesh Dua kutoka Dauka Islam TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dauka TV, elimu kwanza.